Mabadiliko ya tabianchi yameendelea kuibua hisia tofauti kutoka kwa makundi mbalimbali. Na katika kaunti ya Machakos, watu walio na ulemavu wa ngozi wakijitokeza kuchangia mjadala huo.
Tumeanzisha mradi ambayo tunataka kuelewa what is the amount of knowledge that persons with albinism have about climate change, and we are also discussing to find interventions of how we can protect ourselves from the effects of climate change.
Kundi hili linalotetea haki za watu walio na ulemavu wa ngozi sasa linatoa wito kwa serikali kusikiza maoni yao kuhusu jinsi mabadiliko ya tabianchi yameathiri maisha yao na kuwahusisha kikamilifu katika mipango ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi.
We want to be actually involved in all the processes from the committees which are being formed on climate change. We want full involvement so that our issues can be actually addressed.
Persons with disabilities have been organizing for the very longest time. We have been championing for inclusion in different aspects of life, employment, education, accessibility. And we have a wealth of knowledge and expertise to make sure that we drive messages out there. So if they include persons with disabilities in the conversations around climate change, we are great allies and will be able to make sure that messages get out there to the world at large to inform people that climate change is here with us and interventions need to be done.
Aidha, wameitaka serikali kutenga fedha za kuwasaidia walemavu wa ngozi kupata nguo na vifaa muhimu vya kujikinga na makali ya miale ya jua.
People with albinism are affected by the sun very much, hence leading to skin cancer. So we are making appeal for a special funding to the county government and the national government to assist in mitigating these climate change issues by helping people with albinism get provision of protective clothes and also by creating awareness on how they are supposed to protect themselves against the sun.
Pia wametoa wito kwa kila mmoja kuwajibika na kupanda miti kama njia moja ya kupunguza athari za mabadiliko ya tabianchi.